Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora kwa ajili ya kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, vivyo unaweza kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote kali ambazo zitakuwa zina trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma, hii ni baada ya bwana mkubwa Mwijaku bana kushare picha kwenye ukurasa wake wa Instagram akionyesha screenshot ya ngoma ya mwanadada Nandy the African Princess na ngoma ya bwana mkubwa Diamondplatnumz inayojulikana kwa jina la Mapozi, ambayo zimekuwa ni ngoma ambazo zinashindana sana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, huku mwanadada Nandy akiendelea kumweka mbali bwana mkubwa Diamondplatnumz kwa kusimama kwenye trending namba 1 mpaka hivi leo. Ifahamike kwamba ngoma ya mwanadada Nandy mpaka hivi sasa ina takriban siku ya 7, lakini ngoma ya Diamondplatnumz sasa hivi ina takriban siku 3 tu kwenye platform ya YouTube ya bwana mkubwa Diamondplatnumz, lakini Diamondplatnumz bado ameendelea kusota kwenye trending namba 2, huku mwanadada Nandy akiwa amesimama bwana namba 1 kwenye ngoma yake inayojulikana kwa jina la Dau, huku akiwa amemshirikisha bwana mkubwa Alikiba. Kwa hiyo ndugu yetu Mwijaku bwana ameona achukue nafasi hii kumpongeza mwanadada Nandy na kuendelea kumwambia Mwambino ya kwamba amini kama mwanadada Nandy tu amempita kwa namna hii, je, atamweza kweli bwana mkubwa Harmonize? Kwa hiyo kitu ambacho amezungumza bwana mkubwa Mwijaku ni kwamba wanasubiri video ya bwana mkubwa Harmonize ndio hiyo ambayo itakayokuja kumtoa trending mwanadada Nandy. Kwa hiyo yeye Diamondplatnumz aendelee tu kusota kuwa trending namba 2 na asitegemea kwamba ngoma yake itakwenda kuwa trending namba 1, kwa sababu leo ina siku ya 3 na watu tayari wameshaanza kuichoka bwana, sio kama ilivyokuwa introduced hapo kwenye YouTube channel yake ya bwana mkubwa Diamondplatnumz. Kwa hiyo asitarajie kuwa trending namba 1. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimekuwa kama hivi aibu kwa bwana mkubwa Diamondplatnumz, amekuwa amepitwa na mwanadada Nandy. Ni jambo ambalo for sure linashangaza sana kwa mitandao ya kijamii kwamba huenda ikawa kile ambacho kinaendelea kuzungumzwa kwa mitandao ya kijamii kwamba Diamondplatnumz sasa hivi upepo wake umekuwa umepungua hivi, huenda ikawa ni kweli, kwa sababu tunaona anaendelea kupata shida sana huko kwenye YouTube channel yake kusimama trending namba 2 bwana kwa ngoma yake ya Mapozi kupitwa na mwanadada Nandy the African Princess. Tuliona bwana mkubwa Baba Levo chawa bwana mkubwa Diamondplatnumz alizungumza kumwambia Nandy ya kwamba endapo kama ataendelea kuwa trending namba 1 basi wamuite mbwa, basi dhahiri ya kwamba bwana mkubwa Baba Levo naye pia ameingia kwenye fedhea ya bwana mkubwa Diamondplatnumz kuitwa mbwa, kwa sababu mpaka ninavyozungumza mwanadada Nandy the African Princess bado yuko trending namba 1, ngoma yake inajulikana kwa jina la Da bwana. Ni jambo ambalo linaendelea kushangaza watu wengi sana. Kwa nini Diamondplatnumz licha promotion zote ambazo alikuwa amefanya kutoka huko Marekani, ya kwamba alileta vipeperushi vya ngoma ya Mapozi, alileta t-shirt, alileta plover, nguo za Mapozi na mambo mengi sana ambayo aliyafanya bwana mkubwa Diamondplatnumz, lengo la nia kutengeneza hii promotion ili ngoma yake iendelee kutrend huko YouTube. Kiukweli jitihada zake zimegonga mwamba bwana, ni kitu ambacho kinaendelea kushangaza sana, lakini wengi wanasema kwamba tusubiri bado ngoma na siku ya 3 tuone kwamba huenda labda ikaja kushika trending namba 1, lakini ifahamike kwamba na bwana mkubwa Harmonize naye alitoa audio siku za hivi karibuni na sasa hivi yupo kwenye mipango wa kuachia video ya ngoma yake ambayo aliachia inajulikana kwa jina la I Made It. Huenda akaendelea kusikilizwa na kutazamwa nini ambacho amefanya, huenda ikapelekea kusababisha ndugu yetu Harmonize kuendelea kuwa trending namba 1, au bwana mkubwa Diamondplatnumz akatolewa hiyo trending namba 2, akawa bwana mkubwa Harmonize, huku mwanadada Nandy akaendelea kushika namba 1 bwana. Kwa hiyo watu wengi wanasubiri sasa kuona I Made It ya bwana mkubwa Harmonize kama inaweza ikaipiku ngoma ya Diamondplatnumz pamoja na ngoma ya mwanadada Nandy the African Princess. Ifahamike kwamba hata bwana mkubwa Alikiba naye hivi sasa yuko jikoni bwana, anaendelea kuivisha ivisha ngoma yake ambayo nayo pia huenda ikaendelea kusumbua pia. Kwa hiyo kwa haya yote watu walivyoyajumuisha wakasema kwamba Diamondplatnumz kiukweli ana mtihani mzito sana juu ya ngoma yake ya Mapozi, labda aachie ngoma nyingine, lakini kwa hii Mapozi kiukweli imepata shida sana. Mashabiki bwana mkubwa Diamondplatnumz wamesema kwamba huenda kile ambacho kilimkuta bwana mkubwa Diamondplatnumz kabla hajaachia video hii ndio hicho ambacho kinaendelea kumkuta hata kwa YouTube, kwamba siku moja kabla ya kuachia video bwana mkubwa Diamondplatnumz alishare video clip ikionyesha kwamba nyumbani kwake kulikuwa kuna popo bwana, huku akisema kwamba ni imani za kishirikina, watu wanatengenezea mazingira ya kumpoteza kwenye muziki ili ngoma zake zisisikike. Huenda ikawa labda hiki ambacho alikizungumza na kukiona kwa macho yake huenda sasa kinajidhihirisha kwa vitendo, kwa sababu tangia ameachia video ya Mapozi imeendelea kuwa trending namba 2 mpaka hivi sasa, na sio kawaida ya bwana mkubwa Diamondplatnumz bana. Ni jambo ambalo linaendelea Kutrend sana kwa sababu hata mara ya kwanza ngoma hii ya Mapozi ilivyoachiwa ilichukua muda mrefu sana, kwa sababu lisali moja Diamond Platnumz alikuwa ni mtu ambaye anaweza akafikisha viewers zaidi ya 100,000 na kuendelea, lakini kitu cha kushangaza ni kwamba alipoachia hii video ilikuwa lisali moja ilikuwa na viewers 6,000 tu. Ni kitu ambacho kilianza kushangaza kabla hata hili la pili kutokea kwamba kupata hii trending namba 2, kupitwa na mwanadada Nandy African Princess bana, ni jambo ambalo linaendelea kutrend sana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii. Lakini kubwa zaidi ni hilo ambalo nimekuambia hapo mpenzi wa Bio Media kwamba bwana mkubwa Mwijaku ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram cover ya hizi picha, ikiwa inaonyesha ngoma ya bwana mkubwa Diamond Platnumz pamoja na ngoma ya mwanadada Nandy African Princess, kwamba ngoma ya Nandy kuendelea kuwa trending namba 1, huku akimcheka sana bwana mkubwa Diamond Platnumz ya kwamba Mwambino sasa hivi amepotea sana kwenye game, anapitwa tena na mwanadada Nandy, alafu anataka kujishindanisha na bwana mkubwa Harmonize. Ni jambo ambalo halitawezekana bwana. Bana, hiyo ni kitu ambayo inaendelea kutrend sana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii. Nadhani huenda ikawa labda umeisikia, kama ni mpenzi mfuatiliaji wa mitandao, huenda ikawa umesikia hiki ambacho kinaendelea juu ya bwana mkubwa Diamond Platnumz na mwanadada Nandy. Ni kweli Diamond Platnumz yupo trending namba 2, lakini mwanadada Nandy ameshikilia usukani kuwa trending namba 1 kwa siku 7 hivi sasa. Wewe mpenzi mfuatiliaji wa media, una nini cha kuzungumza juu ya mateso ambayo anayapata Diamond Platnumz kusimama kwenye trending namba 2? Alizoea kuwa namba 1 na hata kwenye ngoma yake alishazungumza kwamba ataendelea kuwa namba 1, lakini imekuwa ni tofauti. Nadhani ya kwamba kile ambacho anakihisi kwamba ni ushirikina huenda ukawa unahusika kweli kwenye upande wa kushusha ngoma ya bwana mkubwa Diamond Platnumz. Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. Tunakushukuru kwa time yako toka tumeanza mpaka hapa tumefikia. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, itakuwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu kadri tunapopost post hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Back nasi for more update.